Wewe mtoto yangu, nimekuambia usiwahi rudi tena. Wamefinya hadi makende. Makende yako imefinywa yote. Shai niko hospitali na Shairash. Na kesho nitataka nijue result penye Shairash alifinywa. Mifupa imegongwa gongwa yote na makende imefinywa. Alirukaruka akiingia maandamano, anafikiria maandamano ni ya baba yake. Baba yake hakuorganize maandamano. Ni yeye na watoto wa college wale wenzake huko ndio waliorganize naye maandamano. Shai mimi niko ndani ya hospitali Kenyatta, nampea matibabu, anapewa matibabu hapa nyuma yangu. Hao watu wa hospitali wamesema nisichukue video ya Shairash because nikichukua video itatoa uhai yake. Sasa wewe, nitataka nijue result, nijue torturing imefanywa kwa places ngapi. Ni makende peke yake ama places zingine pia zimefanyiwa torturing? Nijue nikae na information na huyu mtoto yangu asiwahi rudi maandamano. Ruto atakumalisha. Maandamano ni mbaya. Sikia, sikia sheria ya serikali, wachana maandamano kabisa. Shairash, Shairash, achana nayo kabisa ya mtoto yangu. Nataka kutafuta venye nitapata makende ingine nikuwekee. Hata kama ni ya mbuzi nikuwekee makende ingine uendelee. We pia usurvive na uzae na bibi yako. Story ya maandamano ni mbaya, watoto wanapotesha makende kila siku na mamugu yao juu wanaendanga maandamano. Ni kitu mbaya sana. Tafadhali niko na uchungu. Asante sana.